Pengineko ni kwamba kundi la madaktari kutoka Marekani leo linatoa huduma za matibabu ya bure kwa wakazi wa eneo la Burnt Forest katika kaunti ya Uasin Gishu. Wagonjwa 200 wanaohitaji upasuaji mbalimbali pia watapewa huduma hiyo bila malipo. John Wanyama anaungana nasi kutoka eneo la Burnt Forest atuarifu zaidi. Pengine John Wanyama, tueleze kati ya hawa wagonjwa pengine waume wangapi, wake wangapi, watoto ni wangapi, na baadhi ya magonjwa ambayo pengine madaktari hawa wanatazamiwa kuweza kuwatibu au hata kufanyia upasuaji.
Naam, Nimrod, wanasema kwamba siku njema huonekana asubuhi. Wakazi wa kaunti hii ya Uasin Gishu, hususan eneo hili la Burnt Forest, wana kila sababu ya kutabasamu, kwani madaktari hawa wameshawasili hapa. Tumearifiwa kwamba hapo jana waliweza kuwaona wagonjwa takriban 300 katika hospitali hii ya Burnt Forest, na pia wakaweza kuona wanafunzi takriban 1500 ambao walikuwa na matatizo mbalimbali, lakini hii leo wale ambao wana matatizo ya ugonjwa mbalimbali pia wameweza kuwasili katika hospitali hii, na tayari tunaambiwa kwamba upasuaji umeanza kwa wale ambao wanahitaji, hususan wale ambao wana tatizo la macho, na kama mpiga picha wangu atakuonyesha pengine wagonjwa wamewasili hapa na wameanza tayari kutafuta matibabu haya. Pale pengine tumekingwa kidogo na hema ambalo pengine ungeweza kuona vizuri, lakini Nimrod, ni magonjwa ya aina yoyote ama mbalimbali ambayo yanashughulikiwa hapa. Wale ambao wanahitaji miwani wanapewa hapa bila malipo, na madaktari wako hapa kutoka Marekani vile umeweza kusema. Doc, good morning and welcome to Kenya.
Good morning. Thank you.
What are you doing today in Kenya?
Yeah, I'm Dr. Nitin Shah from Los Angeles, and we represent Anekant Community Center. Hello, Miss Gladys. Thank you. Nice to meet you. We are here because of Gladys and Mr. Morris from Los Angeles, and we have set up a medical surgical missions, and we started yesterday, Sunday, and we will be here until Friday. Sunday and Monday, we've got 2 days of medical clinic as well as eye checkup and hemoglobin checkup, etc. And we are going to continue to do surgery from Monday through Friday. And we also had 2 days of camp courtesy of Lions Club of Eldoret on July 6 and 7, and they recruited 150 plus patients for eye surgeries, which we will be talking and doing later. This mission is not specifically for cataract surgery. What we are doing today here is patients register, they get their blood pressure checked, then they come out, check their hemoglobin to identify whether they have anemic condition or not. And after that, they go to eye care. And eye care with simple devices with Mr. Umesh Amin, who is standing here, and Mrs. Choksi, they will give your prescription in less than a minute. And then we have about 1,400 glasses that we have brought. So if your prescription fits into one of those, you will get the glass right away. But unfortunately, we're going to run out of them. But we are making arrangements so that in few weeks, you will be able to get those glasses. Then we have medical care where doctors are there, the surgeons are there. We have urologists, 3 of them from the US. We have a plastic surgeon and a general surgeon, and they will be doing surgeries. So we are identifying patients. We have about 18 patients for today and 17 identified for tomorrow. And we are, of course, working on more cases and getting certain equipment that we need, etc. And this is organized by Patient for Giving from outside, Patient for Giving, Anekant Community Center, and ISSO. These are the 3 organizations participating from the US, and Lions Club of Eldoret, and of course, White Speckle.
Thank you. Thank you. Mama County, asante kwa kupata fursa hii kuzungumza nawe. Matibabu haya yameletwa kwa hisani yako. Wagonjwa wamejitokeza kwa wingi. Tatizo ni nini? Unafikiria pengine uchumi pia umechangia wao kujitokeza?
Nafikiri ni kwa sababu wakati nikitembea around Uasin Gishu, watu wengi wanakuja wanasema wako wagonjwa, lakini ni kwa sababu watu hawajui, hawana elimu ya kuelewa mwili yao na magonjwa. Lakini watu wakikuja, mtu anasema anachoka, anasikia hawezi fanya kazi tena, baadaye inasemekana ako na dawa sukari ama mwingine ako na blood pressure, na ni kitu anaweza meza dawa na aweze kuendelea na kazi yake. So hii sana sana ni awareness, watu waelewe shida zao,
Na pengine upasuaji mwingine huwa ghali kidogo ukilinganisha na gharama ya maisha vile iko katika taifa hili la Kenya. Furaha iliyoje kwa hawa ambao watapata upasuaji siku hii ya leo, kesho.
kwa sababu kila wakati watu wanasema tunataka kuchanga pesa tuweze kufanya harambee ndio niende kwenda hospitali kupata matibabu. Matibabu imekuwa kali sana. So hawa madaktari wamekuja kutoka Amerika, wamekuja kutusaidia kwa sababu sasa wanaweza fanya hiyo upasuaji yenye ingekuwa mamilioni, lakini wanaifanya kwa bure. Kuna watu wengi wanangojea kupata upasuaji katika mahospitali zetu hapa Uasin Gishu. Kwa sababu aidha daktari ako busy ama hajapata nafasi kwa hiyo foleni wenye wanapanga ndio wapate. Sasa tunaweza kuwapatia fursa wapate hiyo matibabu.
Na pengine mnatazamia wagonjwa wangapi? Tumeweza kuona mmepata wanafunzi karibu 1500, jana 300 wagonjwa wenye walikuja hospitali hii. Mnatarajia wagonjwa wangapi?
Wakati tulifanya ile ya tarehe 6 na tarehe 7 tulipata watu 2014. So mi naona kama tutakuwa na hiyo average ya kama watu 1000 kwa siku. Lakini kuna watu wengi tayari tulikuwa tumewaona wakati ule mwingine na walikuwa wamepangwa waweze kufanya surgeries. Sawa, tayari walikuwa wamekuwa identified. So natarajia itakuwa hiyo namba.
Kuna wale ambao ukimalizia, ambao wanahitaji madawa ya kila wakati, mpango wa NHIF unawahamasisha vipi licha ya kwamba wanapata matibabu?
Wakati tuki-identify wale watu wako na chronic illness yenye watahitaji kuwa na dawa throughout, huwa nachanga pesa pia na kuwanunulia NHIF cover. Na tumefanya hivyo kwa sasa niko na watu 1500 ni magaranti kuwalipia NHIF kwa miaka 5.
Naam. Asante sana ndugu yangu, njoo hapa ukimalizia. Umekuja hapa unasema una tatizo la macho, unangoja kumwona daktari. Anza kwa maana.
Kwa majina naitwa Tamnyole Rosalin. Nimekuja hapa kwa ajili ya macho. Nilisikia madaktari wako huku nikasema wacha nikuje wanione. So bado nangoja.
Umesumbuliwa na macho kwa muda gani?
Nimesumbuliwa na macho tangu 1990. Nimeteseka sana. Hadi juzi nikaenda hosi wakaniambia wanataka kufanya transplant. So hadi jana nikasema wacha nikuje huku nione hata madaktari ingawa nipata hata usaidizi.
Naam, asante sana ndugu yangu, tunakutakia kila laheri na uweze kupona haraka. Nimrod, vile nimeweza kueleza ni kwamba kuna wale tayari ambao wameweza kutibiwa, wale ambao wanahitaji miwani wanasema kwamba miwani inagharimu takriban shilingi 15,000 hivi, kati ya 8,000 15,000, lakini wale ambao wamefika hapa wameweza kupewa dawa na kupewa miwani hiyo bure, na wale ambao wanaendelea na upasuaji pia wanafanyiwa upasuaji huo bure. Wale ambao wako manyumbani wanaarifiwa kwamba iwapo una tatizo na hauna pesa za kwenda hospitali, basi hapa ndipo unafaa uwe ili uweze kuangaliwa, kwani afya ndio utajiri wa kila mmoja anayehitaji. Nimrod.
Naam, asante sana. Huyo ni John Wanyama akiripoti kutoka katika kaunti ya Uasin Gishu. Huku